Mwendelezo wa series mbalimbali zinazoendelea kurushwa katika chaneli hii. This time tuko na Mama Salama hapa. Hope tunafahamu vizuri na tunamjua vizuri. Kwa kweli mgeni ambao ndio kwanza kabisa unaweza kumuona, huu ni mama wa mitendisho. Mama ambaye hapendi mbambamba, hapendi mambo mbalimbali ya kiovu yakiendelea kutokea mtaani. That's why kila kinachotokea mtaani anakiibua ili kuendelea kumuona zaidi na kuendelea kumfurahia kwa mambo mengi ambayo anayafanya mazuri zaidi. Ni kuombe bofya button nyekundu hapo chini upate kusubscribe. Kubwa zaidi ambayo tunalizungumzia leo ni kuhusiana na Hasani. Mama Salama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya kwako?
Safi.
Okay, Mama Salama, watazamaji wengi wanamfahamu vizuri Hasani na mimi pia nimetekewa leo kuweza kuona Hasani bwana amekuja nyumbani kwako, na ninajua Hasani ni moja kati ya mahasimu wako, ni moja kati ya mtoto ambaye alitokea katika upande wa Mama Hassan na Mama Hadija, wale watu ambao uliwafichua uchawi wao. Leo tunamuona yupo kwako na ukimsaidia kuweza kufanya ishu moja mbili tatu. Mimi sijaelewa hapo Mama Salama.
Kiukweli nakuaga hivi, nina moyo wa kusaidia.
Mm. Mm.
Kama kweli una shida, ukinifuata, ukanieleza, ubaya na uwekaga pembeni, and then maisha mengine yanaendelea.
Mm. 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 Yes. Mm.
Sababu hata Hadija kama una kumbukumbu, kuna kipindi hata nilimpa support sana.
Mm.
Sema kwa sababu ya tayari alishamezwa sumu ya uchawi.
Mm.
Kwa lazima awe hivyo.
Yeah. Sawa sawa.
Lakini kwa Hasani hajawahi kunitendea baya.
Mm.
Mwanzo kabisa alikuwa shemeji yangu kwa Latifa, na akaja tena kuwa ndio hivyo mtoto wa majirani wenzangu.
Mm. Okay.
Kanifuata kama mama, na ubaya unafanywa na mama yake kutokana na mambo yao ya kiuchawi uchawi. Sasa wanamgeuzia ubaya mtoto.
Mm.
Kama linaweza kusaidika, kwa nini nisimsaidie?
Okay, sawa sawa. Okay, nimekuelewa vizuri. Kama linaweza kusaidika, unapaswa kuweza kumsaidia. Lakini watu wengi umekuwa ukiwasaidia Mama Salama, na mara baada ya kuweza kumaliza kile ambacho amesaidiwa, wengine wanaondoka. Hata huyo Mama Hasani pia kuna muda ulishawahi kumsaidia, lakini mara baada ya kufanya hivyo akaondoka. Hadija umemsaidia sana, mara baada ya kufanikiwa akaondoka. Unapata wapi moyo wa kuendelea kufanya hivyo?
Kiukweli malipo yanakuaga kwa Mungu.
Mm.
Ukisaidia watu usitegemee utalipwa hapa duniani, ila huko wanaposema kuna mwisho ndio huko utakapoenda kupata malipo yako kwa Mungu.
Mm. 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 Mm.
Ni ile unavyoambiwa mlevi alikuwa anatoa sana sadaka, watu wakimchukulia mlevi aende mbinguni, lakini kwenye makabila kamuonyesha mlevi pita huku, watu hawakuamini.
Yes. Mm. Pita huko. Mm.
Lakini kutokana na mambo mengi yanayotokea, wengi wanaonivalisha ubaya, matokeo yake wanaweza wakadhania ninaenda kwenye moto, lakini siku hiyo wakashangaa tu wakaambiwa Mama Salama pita huku.
Mm. Mm. Pita huko.
Wao tena wakabaki wanaamaki kutokana na kwamba nina moyo wa kusaidia, na anasaidia wote kwa sababu wote ni Watanzania na sio Watanzania wote, sisi ni binadamu na tumeumbwa na Mungu, na Mungu ni huyu mmoja, ijapokuwa kuna matabaka ya madini, lakini Mungu ni mmoja.
Mm. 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 Yes. Mmoja. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukija una jambo lako, una shida yako, ukinitafuta kama Mama Salama lazima nikusaidie.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata Hasani alivyonifuata siku 6, na nina hakika nitamsaidia na atapona na atarudi tena hapa, mtakuja kumuona akiwa yuko mzima kabisa, kwa sababu tatizo lake linasaidika.
Okay. Mm. No, okay. Mm. Mm. Okay, sawa. Tumeona hili tatizo la Hasani kama limekuwa kubwa sana. Tunaona Hasani kama ameota busha na tatizo limekuwa ni kubwa sana. Haya matatizo ya kuweza kuoteshana viungo vingine yamekuwa konki sana. Kwa nini sana waganga wanatumia haya? Kwa sababu ninakumbuka kuna mama fulani alikuwa akiitwa Mama Franci. Nakumbuka, unamkumbuka vizuri, alishawahi kufanyishwa kitu kama hiki.
Ndio.
Tukaja kukumbuka mamake na Latifa naye alishawahi kuoteshwa maziwa. Aise, mambo yamekuwa ni mengi sana.
Labda niongelee hivi kitu kimoja.
Hii ni nini? Mm, mm,
Unajua kuna mtu unaweza ukawa unamfanyia mwenzako ubaya, tena ule ubaya uliopitiliza, alafu usijue kesho yako.
mm, mm, mm,
Jua kabisa unapomtendea mtu ubaya, kuna mwingine ubaya mwingine unavumilika, kuna mwingine hauvumiliki.
mm.
Ndio pale mtu anapochukua maamuzi magumu ya kwenda kukufanyia kitu cha ajabu.
Ah, yeah. Mm.
Ndio kama vile wale wakina Hassan ni malipizi yao tu ya kifamilia. Yeye alimjibu mama yake vibaya, baba ndo akaamua kumfanyia hivyo.
Okay. Mm. Mm.
Turudi kwenye uhalisia wa maisha ya watu wengine.
Yes.
Unakuta labda mimi nakudai, alafu wewe ninayekudai unanijibu mimi shit.
Mm. Mm. Mm.
Unategemea mimi nafanya nini?
Ili nafsi yangu ifurahi, kwa sababu kunilipa unilipi.
Mm.
Unabaki tu kuniataki, si kunifanyeje?
Mm.
Unilipe unifanye nini? Sasa mimi nafanyaje? Lazima nikutengenezee kitu ili wewe moyo wako, nafsi yako ujue kabisa nilichokifanya kwa mtu fulani sio kitu sahihi.
Mm. Kibaya.
Ehe.
Mm.
Na ndio maana unaambiwa kama una deni, mfuate mdeni wako, mplease, atakusaidia, yeye ni binadamu.
Mm. Mm. No.
Kama ulimfanyia mtu pia ubaya, unatakiwa umfuate live.
Mm. Mm.
Umwambie ndugu yangu, kweli nimekosea kwenye 1 2 3, ila mimi ni binadamu, una uwezo wa kunisamee.
Mm.
Yule mtu kwenda kukufanyia ubaya inakuwa sio rahisi. Ila kwa mtu ambaye tu unajifanya wewe una ubaya wako, afu wewe unajifanya ni wewe konki master, lazima mtu akufanyie ubaya.
Okay, sawa sawa. Mm. Mm. Isio kweli naona. Kuna watu kibao ambao wanakutazama Mama Salama this time na pengine wanataka kuweza kupata huu msaada ambao unautoa kwa Hasani hapa, ulitoa kwa Adija, ulitoa kwa Mafransi na baadhi ya watu wengine kibao. Ni kweli unaweza kutoa au zinakuwaga ni fix tu, labda tujue hapa?
Na kwenye kuutoa si utoi mimi.
Mm. Mm.
Mimi sio mganga jamani.
Mm.
Mimi ni mtu wa kawaida kama nyinyi.
Mm.
Ila sasa nina wataalamu wangu ambao ndo wanasaidia watu.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo ukinifuata, ukitaka nikupeleke na kupeleka.
Mm. Mm.
Ukitaka ufanye mawasiliano na mimi ndo nikufanyie hizo tiba nafanya.
Mm.
Ndo hicho kinachonifanya sasa hivi hata Mungu naona ananikubali, kwa sababu wanasema wasaidie wenzio, nawe ya kwako yatasaidika.
Mm. Yatasaidika, yes.
Ehe. Kwa hiyo nawasaidia yoyote, yani sasa hivi Watanzania wote msichokijua, wanadamu wenzangu wote, nyinyi wote ni ndugu zangu.
Mm. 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 Mm.
Utakapojisikia unamuomba mwandishi namba, unanitafuta kama Mama Salama na kusaidia kama tatizo lako linasaidika.
Mm. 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 Yeah. Sawa, naona bwana. Yaani unawasaidia ni ile issue ya kama sako. Issue ni kunyunyiza tu.
Mama mwenyewe ni kunyunyiza. Si unajua jamani, uchawi upo, mtake msitake.
Upo eh. Eh.
Na usiombe mtu akaenda kukuloga Nigeria, wewe utajuta kumfahamu. Wale konki. Mtu anatoka hapa enda Nigeria afanya jambo la kitoto.
Hiyo Nigeria ndogo au Nigeria kweli kweli?
Wenyewe OG wakina Obi na uchawi upo jamani, uchawi upo na watu wanateseka, watu wana matatizo.
Sasa wanaendaje huko bwana? Eh? Kwa kina Obi na mm. Mm.
Sio haya tu tunayoyatrendisha kwenye mitaa yetu, watu wana matatizo
Mm. Mm.
tofauti na mengine ni hata ya kina Hasani unaona bado ni madogo.
Mm.
Mtu ana matatizo, yani ana tatizo lake mpaka linamuelemea. Yani kuna saa afu unaweza ukawa na matatizo ukakosa marafiki, ukakosa watu wa karibu, ukabaki wewe unaumia na matatizo yako.
Yeah. Yes. Mm. Mm.
Ila faraja ya dunia nipo Mama Salama. Ukiwa na tatizo lako nipigie, nielezee, utafurahi.
Eh. Mm.
Nitakupokea kama ndugu yangu na nitakusaidia kama ndugu yangu.
Mm. Na mambo yataenda shwari kabisa.
Na mambo yanaenda kama yalivyopangwa.
Okay, na huyu Hasani ambao unakwenda kumsaidia, tuzungumze kidogo hapa kwa sababu tumeona umeonyesha dalili nyingi zaidi za kuweza kumsaidia Hasani, mtoto ambaye ametoka mikononi kwa mama mchawi, mama wa Kifrimason, na tumeona ukihangaika hapa kutafuta msaada kwa ajili ya kwenda kutoa hilo busha ambalo limeweza.
Ndio.